Wabayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram wassayyiduna wasayyidat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nichukue fursa hii ya pekee kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, kwani mpaka sasa la zilna ahya, bado tunapumua. Leo kuna moja kati ya mambo manne, tutadili na jambo moja insha Allah. Tutacheza na upande wa maradhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirina, mpaka kuendelea. Hii aya ukiitizama, wau ni harfu tawqid, lam ni tawqid, na nuni wala na tawqidatun athqal min aljibali fi ayatin wahid. Lakini pia wau ni qasam, hurufu qasam. Mufassiruna wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimi al-umur, le innal adhaima kufuha al-udhama. Mwenyezi Mungu huwa haapi isipokuwa anaapa na mambo makubwa, na huwa anaapa na mambo makubwa kwa sababu yeye ni mkubwa, na mambo makubwa siku zote kiboko yake ni wakubwa. Hapa kuna kadhaya ya ibtilaya, na Mwenyezi Mungu akituelezea vitu kuna haja ya kuapa basi, lianna Allaha idha qal sadaqa, Allah akisema ni ukweli. Waman asdaqu min Allahi qila. Na hata Mtume kishawahi kusema inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin alayhi salam. Mazungumzo ya sawa, mazungumzo ya sawabu, mazungumzo ya kweli ya Mwenyezi Mungu haina haja ya kuapa. Labda mimi na wewe tunaweza tukaapa, Sasa tunaweza tukatiliana mashaka, embu apia Mungu niamini. Na mtu anaweza akaapia lakini bado muongo. Lakini Mwenyezi Mungu akiapia kitu ni cha kweli. Hapa anasema wallahi wabillahi watallah, tutakupeni mitihani. Na akaiorodheshea hii mitihani ndani yake akataja mpaka na maradhi na kufa wama ashbah dhalik. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatupa ibtilaya? Bwana Mtume anasema hivi, idha habba Allahu qauman fabtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu anawapa maonjo. Kwa hiyo maradhi au ugonjwa ni sehemu ya maonjo, na ndio maana ashaddu albala'u minan nasi nil anbiya, wenye mitihani mizito katika watu ni mitume bwana. Thumma salihin, alafu wale wanaojifananiza na wao. Thumma lamthal falamthal, alafu mfano na mfano. Na hata sisi tulokaa hapa wallahi kila mmoja ana yake, asokuwa na hili ana lile, hakuna atakayesalimika katika ibtilaya. Ina faida gani ibtilaya? Faman radhiya falahu ridha, mtu akiridhika na position ambayo Mwenyezi Mungu amempa, Mwenyezi Mungu atampa radhi zake. Na wallahi hatuingii peponi mpaka uambie radhiyallahu anka. Na radhi za Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa kuliko chochote. Hata uko peponi watu wataambiwa, ya sakini aljinani inna lakum man tahyu fala tamutu abada, inna lakum an tasihu fala tamradhu abada, inna lakum an tashibu fala tashikhu abada. Kisha atawaambia pia nimekuridhieni, sitokuja kukakasirikieni milele milele. Watu wa peponi wakiambiwa hivyo watapiga vigelegele. Maana wataambiwa leo hamtokuwa wazee, mtakuwa vijana, hamtougua, mtakuwa wazima. Lakini alipoambiwa kwamba sitokukasirikieni nitakuridhieni, wanafurahi kwa sababu wamepata ile hurriya, wamepata ile freedom, kwamba mtu alikuwa akitumia zile neema za peponi kwamba labda unaweza ukamuudhi Mungu ukatolewa, lakini hapa nakuthibitishia hukosei wewe, na ukikosea ni maasumu, aliandikwe hili.
Ndio maana sahaba walikuwa wakiulizwa pepo na radhi za Mwenyezi Mungu unachagua nini? Asema nachagua radhi za Mwenyezi Mungu kwa sababu pepo inaniridhisha mimi, lakini radhi zinaniridhisha mimi na yeye. Kuna bai'atu ridwan, kuna maridhiano kati ya mimi na yeye. Kwa hiyo ukiugua, ukifanya subira ndani yake, ukishukuru hali hiyo, ibtilaa hii, wallahi unapata radhi za Mwenyezi Mungu, na bila ya radhi za Mwenyezi Mungu hakuna usalama. Bilaksi, kinyume chake, atakayekasirika falahu sukhutu, atakasirikiwa na Mwenyezi Mungu, na kasiriko la Mwenyezi Mungu ni balaa kubwa sana. Isipokuwa maradhi yanapokuuma, sheria inatuambia hivi, kutoa taarifa juu ya kile unachoumwa inaruhusiwa, lakini kathiratul lanin, kuugulia kule, kibarul ulama amefasiri ni sehemu ya kumshtakia Mwenyezi Mungu. Hey, ui, hii, naumwa kweli kweli. Hii wanasema kathiratul anina ni khata. Hiyo 18 sana, 18 miaka tunaoisikia aliugua Sayyidina Ayub, wanasema ma anana yauman, hajawahi kuugulia hata siku moja. Katika Hajjatul Wada, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatoka Maka kurudi Madina, ndo alianza kuugua. Alikamata kichwa, sema ya ruwasa, kichwa kinauma hicho jamani. Wanasema hajaugulia, alikuwa anatoa taarifa, alikuwa akitoa taarifa. Kwa hiyo nataka watu waelewe kwamba kuugua sio sehemu ya balaa, ni sehemu ya kheri kwa muumini. Ukijua ni kheri, iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akiwa hajampenda mja basi humwachia katika mambo yake, humwezesha. Lakini akimpenda, yaj'aluhu al-uquba, akimpenda mja humtesa tesa mpaka siku akikutana na Mwenyezi Mungu, ama alaihi min al-khataya, hana hata kosa moja. Hautosalimika mali, heshima, afya, ndoa, kumbe ndo unasafishwa hivi na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hiyo kuugua ni ibada kubwa, na waliopita wapo waliomba kabisa. Yuko sahaba Rasulillah anasema hivi, Allahumma la tazal alayya humma musari'an ala jasadi la yamna'ani au la tamna'ani 'ani as-sala wal hajji wa kadha wa jihadun fi sabilillah hatta alqaq. Mwenyezi Mungu, sasa nsiache kuumwa mimi mpaka siku nakuja kukutana na wewe wajhan biwajhi, lakini lisinzuie kuswali homa hili, lakini niumwe. Unaona Jazali Firauni wanasema vile Mwenyezi Mungu hakumpenda basi miaka 40 hata azukam, mafua hajawahi kuugua miaka 40, na yote yakamghuri haya. Sasa maradhi ambayo yanatusumbua sisi yako ya aina tatu au aina nne. Nitaelezea maradhi ya aina moja tu, na haya maradhi haya kwa sababu hayaonekani maabara, ndo kwa lugha ambayo ya kijiweni tunapigwa. Maradhi ya mwanzo ni amradhu aqli, maradhi ya kiakili. Haya ni maradhi makubwa sana. Akili ikipata wasiwasi, mwili hausalimiki, roho haitulizani. Maana kuna akili, kuna roho na kuna mwili. Maradhi haya yakishapatikana katika mwili, unakuta akili ikiyumba, mtu mwili wake hautosalimika. Anaweza akawa na maradhi ya wasiwasi, anakimbia hovyo, anakuwa na wasiwasi kwa sababu akili yake ana mental case katika kichwa. Huyu anakuwa almajnun, anakuwa mwenda wazimu, anakuwa mwenda wazimu. Na maradhi ya akili ni maradhi mabaya sana. Maradhi ya akili ni maradhi ambayo pia mara nyingine huwa hayapoi moja kwa moja, baadhi ya miezi huwa yanakuja. Kwa hiyo tunashauriwa watu wajitahidi vitu vya kuisalimisha akili wavitumie, wasipende kuzipumbaza akili zao na mihadarati, wakaziumiza, wakazifelisha, kwa sababu hata dini hii inahitaji sana akili. Ukisikia hizi fatawa hizi ni akili tu, lakini iambie akili yako, qif inda haddika ayuha alaql. Akili, una akili nyingi tu, jitahidi ufanye akili, lakini ukianza kuzungumzia miujiza ya Mungu na Mtume, simama ulipochelewa mstari, usije ukaanza kumtusi Mungu. Maana inafikia stage ya akili inasema hakuna Mungu. Sasa hata hizo fatawa zenyewe akili pia inahitajika. Kwa hiyo akili sana. Maradhi ya pili ni maradhi ya mwili.
Haya maradhi ya akili yanatibika kwa kiasilia na yanatibika katika tiba hizi za kihospitali za kawaida za kizungu. Maradhi ya pili ni maradhi ya mwili. Maradhi ya mwili hadith wala haraj, kila siku kunazaliwa maradhi mapya. Kuna urinary system, UTI, matatizo ya mkojo, lakini kuna prostate, ngiri maji hiyo, tunaitabusha wengine, lakini kuna diabetes, maradhi ya sukari mabaya sana, lakini kuna ulcers chronic, vidonda vya tumbo sugu, lakini kuna thyroid, ili tunaita goita, maradhi kama hayo pia. Kuna fibroids, maradhi ya uvimbe wa tumbo na kizazi, lakini kuna cancer, maradhi ya saratani waliyadhu billah. Kuna maradhi ya mbalanga, kuna maradhi ya malaria na maradhi mengi unayoyajua wewe. Haya yanatibika njia za kawaida na njia za kiasili. Haya yakikupata, roho haisalimiki na akili haisalimiki. Lakini maradhi ya mwisho ambayo leo na dili nayo ni maradhi ya giza. Na haya maradhi ya giza yanakusanyika makundi matatu. A, yanakuwa maradhi ya majini. B, yanakuwa maradhi ya hasadi na kijicho, au yanakuwa maradhi ya kichawi. Maradhi haya yapo, na haya wazungu wanayaita maradhi ya roho. Hayaonekani hospitalini, lakini haya yakimpata mtu, wallahi akili haisalimiki, wallahi na mwili wake hausalimiki. Mtu inawezekana na maradhi haya akajipigiza chini, akapiga kelele hovyo, akashindwa kupata usingizi. Lakini inawezekana mtu akawa na maradhi haya akawa hafurahii kukaa na mke wake, akawa na wasiwasi, ana mali, ana nyumba nzuri, lakini wasiwasi, khaufan yatarakab, hana amani. Sasa maradhi haya kwa kweli watabibu wake wachache ambao watayafanya kwa usahihi, lakini pia na wengine wameyaingilia baada ya wale watu ambao wanajua tiba za sharia, kwa sababu Uislamu wetu haujaacha kitu. Sasa kutokamana na kitendo hichi, ngwe hii imewachwa make kuna baadhi ya ashuyukhu haya ndio mambo yao, lakini kujinasibisha na masala ya arruqya shar'iyya wao huona kama aibu kwamba wataitwa waganga. Kuitwa mganga si neno. Kuna vitu vitatu, kuna mganga, kuna mshirikina na kuna mchawi. Mchawi ni mtu anayetafutia watu matatizo, mchawi. Afu mshirikina naye ni mganga, lakini katika ule uganga wake kuna vitu ana mix. Lakini mganga wa moja kwa moja ni jina tu limebadilika, anaitwa tabibu au anaitwa dokta. Sawa, anaitwa dokta. Kwa hiyo hili jina hili lisionekane kwamba ni zito, lakini jamii lazima isaidike kwa njia moja ama nyingine. Sasa leo sitaki kufafanua masala ya aini na hasad, na sitaki kueleza dalili za majini kwa sababu tunazo kaseti nyingi tumeeleza, na insha Allah walillahi alhamdu zinashewa, zinaonekana, na visomo mubasharatan tushafanya vya mashetani, na hivi visomo hivi hapa vinaendelea sana arba wa ishirina saa ayama, masiku yote hapa vinaendelea visomo. Ukiwa una matatizo ya hasad, inshallah unapata ilaji ya sunna, lakini pia ukiwa matatizo ya kijini pia unapata ilaji yake. Tumetengeneza pisi kwa ajili ya mashetani karibia 8 ambazo zinaondosha wasiwasi, hofu. Hata leo sizioneshi, ziko hapo tu, pengine kameramani kama si mchoyo anaweza akakuonesha. Hizi leo sizielezi, ila nimeeleza tu kwamba nasi tumepiga hatua, tumepiga hatua katika matatizo haya ya kishetani. Sasa leo tunaongelea nini? Tunachoongelea kwanza, niko na al-akhi Sheikh Jafar, niko na Sheikh Jafar, ambapo sheria ya wanawachuoni kibarul ulama katika sheria za tiba wanasema hivi: Qur'ani ni ilaji na imeeleza mambo mengi. Kwa hiyo tujitibie sisi kwanza kwa rukia ya sharia, Tujitibie sisi kwa rukia ya sheria, kwa sababu lengo la mtu kuja kwenye rukia, kwanza ile rukia itamsababisha atapewa sharti ambazo hizi sharti akidumu nazo anakuwa mcha Mungu. Yani lengo la rukia, mtu kwanza atalinganiwa, alafu atapewa taratibu, atatoka daraja la chini la uchamungu, ataishi kiuchamungu zaidi. Hii ndio shabaha na kiu ya rukia.
Kwa hiyo masharti yake ni mepesi na ni masharti ya kumweka mtu katika taa ya Mungu. Mfano, tiba ya kisheria au kinga ya kisheria kabla ya kupatwa na baada ya kupatwa. Mtu inatakiwa aachane na tabia zote za umbea, mdomo wake utumie kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni mwanamke asijipambe na mapambo kama ilivyo sasa, kuchoma nywele, marangi katika kucha, avae sheria ya stara inavyotaka, watu wabaki na udhu muda wote, ambayo ile khulqia na kiinsania itakiwa watu waishi katika njia hii. Kwa hiyo ruqya inasaidia kumbusti mtu, ruqya inasaidia kumbusti mtu. Alafu wanawachuoni wakasema tujiepushe sisi na kufanya tiba za kishirikina. Uislamu ulivyo haukatai mila na desturi, na kitu kizuri Uislamu haukikatai. Mila na culture na tamaduni na desturi za jamii yoyote, za kabila yoyote, Uislamu haukatai. Unakubaliana nayo mida zile mila na desturi hazihalalishi anayo yaharamisha Allah au haziharamishi anayohalalisha Allah. Tamaduni kama hizi Uislamu unakubali. Mfano, kuna jambo silikumbuki vizuri, lakini nao ndugu zangu wamenitembelea hapa, wao watakuwa wanalijua vizuri kwa sababu mimi nimetoka Sambani muda mrefu. Nilienda na kundi ya dawa kwetu Tanga huko milimani. Kuna sehemu milimani huko kuna joto utafikiri ni huku Dar es Salaam, sijui ndo Mnazini, kitu kama hicho. Tulipofika pale tulikutana na fatwa moja ya ajabu sana. Alikuwepo bibi mmoja kafiwa na mume wake huko Sambani huko. Sasa ile kufiwa na mume wake, sasa kile kitendo kile, kuna jambo linafanywa la kimila, siwezi kulisimulia vizuri, lakini yule lazima aziniwe. Lazima aziniwe kwamba sijui wanaepusha kitu gani, si mzuri wa kuhadithia, lakini ili jambo silipo. Kwamba sijui anafanywa nini.
Ondoa miko.
Sijui kunatolewa miko kiasi gani, ni utaratibu huo. Sasa sisi tukasema dhulma kubwa kiasi gani, huyu bibi huyu pengine aliolewa na mume wake tokea akiwa mdogo, akakuwa hivyo hivyo na swala zake hivi. Leo ni jioni, umri wake ushaisha, ni mzee ajuza, anakuja kuziniwa utu uzimani, afe na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni tamaduni, lakini ni miondoko batili, kwa sababu dini ilivyokuja imekuja kuvunja shirki na kufuru zilizojaa katika mioyo yetu na kuweka azmatillah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walillahi alhamdu, mambo yakiwa mazuri Uislamu unayakubali. Tumekuta China zipo hijama hizi, Uislamu umekubaliana nazo hijama, hakuna wasiwasi. Ahlu kitabi wanafunga ndoa na wakija huku kwetu hata wakisilimu hatuwafungishi upya. Uislamu unakubaliana na jambo la ndoa. Unakubaliana na haki za watu. Kwa hiyo Uislamu ni mzuri. Kwa hiyo hata haya masala ya tiba, hizi tiba, kujitibu kwa njia ya kiasili Uislamu haukatazi, unaruhusu vitu kama hivi. Lakini kama vinakumshirikisha Mwenyezi Mungu, hapo ndo vinakatazwa. Kwa hiyo ukienda kufanya tiba kwa mtu ambaye ni mshirikina, utapata madhara mengi sana wewe. Kwanza waganga wa kishirikina huwapa wateja wao masharti magumu ili washindwe, ili wale innocent money pate kuwachomoa pesa. Utafika pale utaambiwa, wewe bwana, ili upone itabidi utafute kelele ya sokoni hata gunia moja. Umtafute njiwa alofiliwa na mwanae, utampata wapi njiwa huyo? Kuna jivu la mgomba lile, utalipata wapi jivu la mgomba? Inatakiwa ni nyumba yako, lakini usitumie mlango, utumie juu ya ukuta kuruka. Hili lenyewe Allah amelikataza ndani ya Qur'ani hizi katika Sura Baqara limesemwa hilo. Sasa kupitia jambo hili, hizi kuna sharti na zaidi ya hizi utatakiwa wewe, ili tiba ifae hii, ukaoge uchi makaburini usiku tena. Tabu gani hii? Sasa ukienda kwenye tiba ya ukishirikina, kwanza kabisa umeipoteza sana imani yako. Hata kama utapona, maana mara nyingine watu wanapona, utakuwa umepona kimwili, lakini kiroho utakuwa hujapona, kwa sababu umefanya tiba ambazo sizo. Utakuwa umevalishwa matalasimu, mairizi, manini, ambayo haya yote haya yanakuwa hayapendezi katika hali hii ya pamoja na sheria.
Lakini tukifanya tiba hizi za Qur'ani, wallahi tunapona, tena tunapona vizuri kabisa. Na Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tiba hizi. Sasa leo kuna baadhi ya mambo hata nami ni mgeni nayo, kuna baadhi ya mambo ni mengi kwa kweli, na Mwenyezi Mungu atusimamie, kwa sababu hatutaki kuvunja habari za watu, kazi za watu ili tutangaze kazi zetu. Hapana. Kwanza nia sahihi, yani watu hata wasije kufanya tiba kwetu sisi, lakini tunataka wafanye tiba za haki, wafanye tiba za sheria, na maustadhi wazinduke wafanye kazi hizi za tiba. Hizi kazi za tiba ndo Uislamu. Uislamu ni taalimu na kutibia. Na hizi kazi za tiba sijui mwanachuoni gani hajapita akawa si tabibu, sijui. Wanawachuoni huwa wanajua mambo mengi na tukikwama na jambo tunawakimbilia wao. Sasa leo tuone Sheikh Jafari tuko naye hapa, atatuonesha tu ule uzito kwamba tukienda huko sisi twadanganywa baadhi ya mambo, waenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu na pesa nyingi zinapotea kiasi ambacho kumbe ukija kwenye ruqya ungetoa tu sadaka yako ukaombewa maneno ya Mwenyezi Mungu. La mwisho, mimi nakubali kwamba mtu akifanyiwa ruqya iliyopasa anapata msamaha wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndani ya ruqya mtu hujengwa kitauhidi na hupewa adhkari za istighfari, kwa sababu mara nyingi Uislamu haumpongezi mtu alioshikwa na majini kwamba ni bahati mbaya, bali unamzomea kwamba huyu amekuwa zaidi mzembe wa kushika amali njema mpaka akaingiwa na vitu kama hivi. Kisa kimoja kifupi. Yuko kijana mmoja, si vibaya nikimtaja jina lake, anaitwa Idrisa, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Kijana huyu ni dereva, ni Msambaa pia. Huyu kijana katika familia yao, tena wako maeneo kama Soni Soni tu hapo. Huyu kijana katika familia yao iliyowazunguka kuna mzee ambaye ni sahir, na anamwambia mtu wewe siku mbili haziishi, na mtu anakufa. Bwana wakawa wanapuputika, mtihani mkubwa sana. Basi yule kijana naye ameoa juzi, hali hiyo ikamshika, amevimba sana, akawa yuko taabani. Basi nikaletewa nikaambiwa habari zake. Lakini huyu kijana huyu wakati ameshikwa na hii hali kama wale ndugu zake, ili naye apate kufa, akapelekwa kwa mganga, wakaagiziwa mbuzi. Alipofika kule kwa mganga, yuko hoi na ni bwana harusi, alafu ni msela tu, wala sio mutadayyin, sio mtu alioingia indipu katika dini. Basi akasema, jamani, yani mimi mambo haya na mimi baina ya mbingu na ardhi, mi kweli naumwa na niko hoi. Maana hata Muhimbili na ni hospitali aloenda akaambiwa hana maradhi yoyote. Mimi kweli niko hoi, lakini kabisa mimi wallahi sitaki kutibiwa kishirikina. Nitafutieni shekhe anisomee, nataka nisomee Qur'ani tu. Basi walillahi alhamdu, kijana yule akaletwa kwangu. Alivyoletwa kwangu nikamfanyia visomo, basi akapona kabisa. Lakini kumbe kuna watu wanapona ni ishara ya kufa. Sasa mnamo wa saa 9 yule kijana anambia, ustadhi, leo nakufa. Wale wenzie wanacheka. Ambia, bwana ufe nini wewe? Leo wallahi nakufa ustadhi. Nikamwambia haufi. Akanambia, akaongea neno akanishtua. Ambia ustadhi, achana na hawa wasela wenzangu. We ni shekhe, nikikwambia hivi unanielewa bwana. We naambie tu kama nakufa nasemaje. Nikajua maskhara, nikamwambia basi kila unavyoona hali inavyokuwa mbaya usisahau we imba tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ili jitahidi sana. Basi kila saa ambia wenzie nakufa, ambia bwana acha mambo yako haya, ushapona ustadhi ashakupiga dua. Wallahi usiku yule bwana kama saa 8 za usiku nasikia anawaamsha wale ndugu zake, jamani nakufa nakufa, na wao wanamwambia we hapa kwa ustadhi uwe na adabu bwana, eh? Tushakirimiwa, tushamaliza, tunaondoka zetu. Leo tumemuomba ustadhi sababu kule si tunaishi geto, ukae hapa, alafu leo hivi sasa waanza kupiga kelele hapa. Basi kama unakufa kufa polepole. Wanajua maskhara, kumbe ndo wanakufa kweli. Basi tokea hiyo kauli nikaanza kusikia la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mpaka akanyamaza.
Sasa yule mmoja alimlalia kifuani, baada ya pale ambia, ah, brother, na nimechoka, hebu amka. Anaona mwenzie haamki, kwa shataa wajuzi kesha kufa. Sasa mimi nikasema huyu bwana kwanza alikuwa ni tayari kusala, hakuwa na kheri yoyote iliyokithirika. Kilichompa taufiki ya kutamka hii kalma nini? Hii ni hatua ambayo watu waliokuwa msikitini wanaondoka, mtu ataja kasuku wake wa ajabu ajabu. Kwa nini? Ni ile kukubali tiba za haki, akasimamiwa na tiba za sheria. Angalia, siongezi maneno. La mwisho, kuna mmoja alikuwa ni njiwa wa msikitini anasali, akapata saratani ya titi, wallahi ladhim. Basi amezunguka kwenye visomo mashehe wa rukia wote wa Dar es Salaam. Baadaye amekuwa taiti kabisa, anachukuliwa na ndugu zake, hana amri, kapelekwa kwa mganga wa kienyeji, kaenda kufia huko. Hebu angalia, ungemwacha angekufa katika marakizi za rukia, mtu anakufa vibaya.